Katika mechi ya jana, tuangalie namna ambavyo hali ilivyokuwa jana, Azam FC wakishindwa kupata matokeo mbele ya JKT Tanzania katika mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara bwana, 2024 2025.
Yes. Ndio. Na ni mechi ya kwanza kwa Azam FC kunako dimba la Meja Isamuhyo, timu hizi kwenda suluhu ya kutofungana. Mambo kuwa ni magumu kwa upande mzima wa Azam FC. Ni giant katika soka la Tanzania kwa hivi sasa, kulingana na kile kinachoonekana ndani ya Azam FC, lakini kukutana JKT Tanzania kwenda suluhu yameibuka mengi sana mzee wa chini ya carpet.
Ndio. Sasa moja ya swali ambalo Yusuf Dabo, kocha mkuu wa kikosi wa timu ya Azam FC, ni baada ya sare ile ya jana, ni sababu ya matokeo ambayo waliyapata kwenye mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya APR ama nini kimewakumba?
Ndio. Anasemaje? Yes. Kwa tumsikie. Beru, unasemaje kwa namna ambavyo umemtazama kocha Yusuf Dabo? Hii timu inamuelemea na ikiwezekana Azam pengine ifanye maamuzi, manake Azam haieleweki namna ambavyo inacheza. Kama ina homa za vipindi, leo inacheza hivi, kesho haieleweki. Azam FC.
Mimi natazama tofauti kwa mwenendo huu wa Azam FC, Dabo na benchi zima la ufundi na timu inavyochezwa, talaka iko kwa mshenga, itawafikia tu.
Iko kwa mshenga taraka.
Itawafikia kwa sababu ukiangalia yani nasema itawafikia kwa sababu timu inacheza kama walivyofundisha.
Itoke lini hiyo taraka?
Unajua unaweza kujaribu kumtafutia excuse coach kwamba timu kwa nini iko hivi nini, lakini yeye ndio anayefundisha timu.
Ndio.
Inapokuwa na makosa ana nafasi ya kurekebisha, inapokuwa inafanikiwa na nafasi ya kuboresha ili kuitafutia ule ubora wenye mwendelezo. Azam FC nimekuwa nikirudia mara kadhaa, ina makosa ya mwendelezo katika staili ya kiuchezaji. Leo ukisema timu inacheza bila morali, mwenye kuleta morali kwenye timu nani? Ni coach kupeleka kwa wachezaji.
Kocha.
Timu kama inakuwa haina mwendelezo wa matokeo kwa mageuzi mengine, mwenye kutaka kufanya mageuzi ni nani? Ni benchi la ufundi. Hivyo ndio wanasema kwa mwendo huu wa Azam FC kwa msimu huu namna ilivyoanza. Unajua hatuzungumzii msimu uliopita. Ukitaka kusema ya msimu uliopita ulikuwa nafasi ya pili. Tunazungumzia msimu huu ambao Azam wameanza kwa kufungwa goli 4 na Yanga. Tumewashuhudia wamefungwa goli ngapi na APR? Wamefungwa goli 2, sio?
Goli mbili.
Wamefungwa na KMC goli 2.
Na
Angalia matokeo wanayovuna, mechi wanaoanza ya ligi, alafu unakuja kuangalia team swags, namna gani timu inavyocheza. Unakuja kubaini timu imekuwa na mapungufu mengi. Ndio nasema kwa mwendo huu wa Azam, taraka ipo kwa mshenga, benchi la ufundi itawafikia kama hawatakuwa tofauti, kwa sababu sioni utofauti ambao nategemea kuona kwa Dabo. Michezo mitatu yote mnacheza staili ile ile inayotupa matokeo yale yale.
Lakini muda si bado, Zuberi George,
Muda ndio unaotuambia wanavyocheza ni muda huu, tuone watabadilika lini, kwa sababu ni mechi tatu mfululizo, makosa yale yale kwa staili ile ile, wakicheza vile vile kwa mafundisho yale yale.
huoni wakibadilika?
Sijaona kinachobadilika.
Sawa, Abisai Steven, kwa kauli ya Dabo kama yuko tayari kwa lolote, maana yake ya kusema kwamba nilikuwa kocha na sasa ni kocha na hata nikitoka hapa ni kocha.
kama mnamnyoa mnyoeni tu.
Yaani yuko kama tayari vile.
Ndio. Nakubaliana na wewe, lakini mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Azam FC wakisikiliza makelele ya mashabiki wa Simba na Yanga, sio tu Dabo, kuna siku watamkataa hadi Bakhresa Yusuf kabisa.
Kwani haya ni makelele ya Simba na Yanga? Umehusishaje?
Kwa maana hii, kuna michezo ambayo Azam akipata matokeo yananufaisha timu aidha Simba aidha Yanga. Azam ikicheza na Yanga, mashabiki wa Azam ni wa Simba. Hiyo siku Azam akifungwa, mashabiki wa Simba ndo wanaoikosoa Azam. Azam bwana timu ndogo bwana mbovu, kwa sababu walitaka waifunge Yanga. Siku Azam ikicheza na Simba, mashabiki wa Yanga wanakuwa Azam kwa sababu wanataka Azam waifunge Simba. Kwa hiyo mechi ile ikimalizika, wale mashabiki hawachambui tena mpira wa kiufundi tena kama wanavyochambua timu zao. Wanachambua yale mapenzi yao kwamba Azam wangewasaidia kumpiga mpinzani wao yoyote mmoja kati yao. Kwa hiyo mashabiki wa Simba na Yanga wanacheza wanaandaa yani wana kitu chao wanakiandaa, afu Azam wasipokuwa makini watacheza wimbo wa mashabiki wa Simba na Yanga.
Mind game. Bwana mind game.
Kwa mfano ukimsikiza Dabo, kwangu mimi ana sababu za msingi. Alisema mechi ya Pele imewafanya wachezaji mentality yao washindwe kurecover, bado walikuwa na ile hangover. Uliwaona wachezaji wa Azam hii
Azam hii wameenda Rwanda kwa uso wa kima kwani?
yani wamefungwa mabao 2-0.
Ndio.
Mechi ambayo imewachanganya malengo yao, hawakuona kwamba wanaweza kwenda kimataifa. Baada ya kupigwa goli 2-0 kikatili, wamerejea ndani ya siku chache tatu wakacheza mechi dhidi ya JKT jana. Wale wachezaji wa kurecover, utaona mentality, utaona hata kucheza kwa Azam walikuwa wanacheza taratibu, JKT ndio walikuwa fast kwenye kila eneo
Kwa kuna kitu nakiona kwa Azam huenda ikabadilika.
kabisa. Yani tena mwanzo wao hata Dabo alivyoanza kuna time ilikuwa kama hivi. Baadaye ilipotokea msimu uliopita alifanya yafuatayo. Dabo alipaka mwezi wa 4 ligi inakaribia kumalizika, ndio ilikuwa timu ambayo ina unbeaten ndefu kuliko timu yote Michezo 17 ilikuwa haijapoteza Azam kabisa.
Kwa hiyo Azam ina kocha.
Tena nawaambiaje, ndani ya miaka hii mitano sijaona kocha ambaye amewafundisha Azam mpira mzuri na anawaeleza vizuri kama Dabo.
Bwana, Azam ina kocha. Unaiona hii Azam ikisumbua Simba msimu huu?
Imeshawasumbua, imekuwa wa pili, imemfunga Simba, imemfunga na Yanga msimu uliopita.
Msimu huu. Msimu ambao unaanza.
Msimu huu ikishika kasi ina uwezo wa kufanya vivyo ambavyo imefanya.
Ndio.
Ni swala la kuwapa muda.
Simba na speed naambiwa.
Sasa maana yake malengo watayafikia, kwa sababu mpaka ije ishike hiyo
Kwanza ya kimataifa yakuwa ya malengo yale tumewapa Azam ukubwa tu, kutaka sijui ingie makundi.
wenyewe ndio, kwani malengo tunawapa sisi, wanasema wao.
Kutamani tu, walitamani, sio kama walikuwa na uwezo. Wao walitamani tu.
Sasa hapa tutafanyaje?
Sawa.
Mwalimu anazungumzia kuhusiana na pressure aliyokuwa nayo baada ya kutoka katika game kubwa ya APR ya CAF Champions League ambayo ilikuwa ni do or die kuhakikisha kwamba na timu yake inafuzu, na timu haikufuzu ikapigwa mabao 2-0. Anasema ni pressure kubwa sana, lakini ukumbuke pia hata hao Real au nani wanacheza kwenye game kubwa na with pressure kubwa. Kishoka kutoka Jumatano kwenye pressure kubwa za Champions League na nini, unakuta wako kwenye ligi za ndani na wanacheza tu kwenye mazingira aina yoyote.
Wanacheza tu vizuri.
So hiyo sidhani kama inaweza kuwa ni excuse kwamba wachezaji walihitaji kupumzika. Walihitaji kupumzika muda gani kutokucheza kwenye mechi? Unacheza Jumatano, utakiwa ucheze pia na Jumapili au Jumamosi, sio? Kwa hiyo to me bado haijaweza kuwa excuse. Back to the way team imecheza, kusema kwamba timu imechoka na ulikuwa unazungumzia kuhusiana inaonekana kama ni fatigue. I don't believe in that kwa sababu timu ina wachezaji wengi na imesajili wachezaji wazuri sana ambao wapo.
Yeah. Okay.
Walimu wa Azam to me naona kwamba area ngumu inomsumbua ni kushindwa kuiunganisha timu. Mimi nilipata hata salamu fulani kuona kwamba yeye analalamika kuona kwamba wachezaji waliokuwepo walioletwa kama vile bado wanaonekana kama kwake hawana tija.
Hawana tija, okay.
Malalamiko ni baada ya mechi ile, baada ya kipigo dhidi ya Apere.
Yeah. Apere.
Lakini no, to me nasema hapana. Sisemi kwamba unaongopa hapa, mimi nasema upande wangu, si opinion hizo kwangu mimi nasema la hasha. To me nasema kwamba bado mwalimu anayo nafasi, ana concern kubwa sana kwa sababu ile ni area ya kwake. Sijui umeelewa eh?
Ndio.
Nilimuona Dabo akicheza mechi, wachezaji hawa hawa kwenye mechi dhidi ya Young Africans.
Yeah.
Style aloingia nayo ilimpa kisago cha mabao 4-0. Ni yeye, na alipomaliza game alikiri kwamba na concern na mechi hii, huwezi kucheza na defenders watatu mbele ya Young Africans ilivyo hivi sasa, utapasuka vibaya sana.
Yeah. Lazima upasuke.
Then after ikaja game hiyo ya Apere, nadhani nimeona kilichotokea. Bado timu yake inacheza taratibu sana. Na ukiangalia skeleton ya team the way inacheza, moja kwa moja inakupa uono kwamba hii ni mwalimu jinsi anavyotaka timu icheze.
Icheze. Ah.
Unapanga wewe timu, kila kitu unafanya wewe, uwanja wa mazoezi uko wewe. Yani umekupa kila kitu yani. Sasa ukiniambia kwamba napata pressure au unaweza kusema wachezaji niloletea hawa bado hao ndio wananiangusha. Umeelewa?
Ndio.
Hizo lakini za ya niachie hizo, hizo niachie mwenyewe.
Za chini ya kapeti kwa hizo. Niache hivyo hivyo hizo bwana. Si akafukuzwa huyu kocha bwana.
Ticha Tiga na Lukinja, timu imemparia Yusuf Dabo kwa maana ya kwamba anachosema maestro, sitaki kuamini kwamba Dabo hakuhusika kwenye usajili.
Sijui yani utendaji wao wa ndani ukoje kwenye mamlaka ya mwisho. Kitaalamu mwalimu ambaye amemaliza na season anatakiwa kusajili yeye kwa 100%. Sasa nasema sijafahamu, huenda nyuma yake anapoletewa mchezaji na management, yeye anakuwa anashindwa labda kumkataa kwa sababu ametoka kwa mwajiri mmoja. Wanasema kauli ya bosi, analazimika kupokea tu. Sasa angelikuwa hayupo na timu ndo anaanza nao msimu, tungesema kwamba hii kama amesajiliwa na wengine basi yuko sahihi, lakini hii alipaswa kusajili yeye kwa sababu ndio mwenye dira ya timu kupitia msimu ulivyomalizika.
Ndio. Ah.
Amepoint players, kwanza ameainisha matatizo ya kitimu na anaenda kwenye solution kwa kuhitaji aina ya mchezaji.
Ndio.
Kwa hapa ilitakiwa 100% awe na sauti yeye.
Ngozi una pressure, umemsikia kocha Yusuf Dabo ana pressure.
Hali mbaya huko.
Vipi kwa wachezaji?
Kwa mchezo
Faisal, je, na nyinyi mna pressure?
Pressure ni kubwa. Azam ni timu kubwa na inataka kila mechi inataka matokeo. Kwa hiyo kama sisi wachezaji tukipata matokeo kama hayo tunajisikia vibaya. Kwa hiyo tutaendelea kuipambania, tunakujipanga katika uwanja wa mazoezi ili kufanya vizuri katika mchezo unaokuja. Tumekubali matokeo, leo tupo ugenini. Tumepoteza pointi 2, tena kujipanga mchezo ambao unaokuja ili kufanya vizuri zaidi.
Haya, watakwenda kujipanga na mchezo unaokuja ili waweze kujipanga Zaidi.
unaokuja.
Ibrahim Masudi Maestro, umeisikia pressure hiyo iko kwa uongozi,
Yes.
Hii pressure
pressure iko kwa wachezaji, pressure ipo kwa kocha.
ni pressure hii aina gani?
Hii itakuwa timu gani hii tena
Na ipi pressure nzuri ya kupanda ya kushuka ya ukata kulia kushoto? Pressure ipi nzuri hapa?
Hivi ya huku upande huu kulia na
ya kwenda?
Ya ndio pressure nzuri.
kushoto ipo. Nayo ipo. Hiyo ndio ipo. Sina iko katikati hiyo.
Hamna pressure nzuri.
Hamna pressure nzuri.
Hakuna pressure nzuri.
Of course hakuna pressure nzuri kiukweli. Ukimsikia maneno ya Zakaria ni maneno ya kitaalamu kabisa. Ya kwa numbers, anakwenda in numbers na anakupa mifano kwamba angalia wenzetu ambao tunakutana nao. Ametoa mfano kwa mfano wa Simba, yani kwenye alama walizokuwa nazo walizopata msimu uliopita, kwao ilikuwa ni failure kubwa sana kwa sababu wamezoea kujitengenezea area yao, yani wana ya wao wana sayari yao.
69 standard yao.
Hiyo standard yao walioweka iko hapo. Na wao wanajaribu kupambana. Sasa ukitaka kupambana na wao hawa, basi na wewe utengeneze standard ya namna ile ya kuwa nao karibu. Maana yake nini? Timu za mid table basi na zenyewe uzifunge kama ambazo hizi timu kubwa zinazifunga, ili unapokuja kukutana nao unakuwa na mpango mwingine mkakati, sio?
Ah, ndio.
So the pressure is there kwa sababu timu haichezi vizuri, sio? Na inadondosha alama, inashindwa kupata matokeo. Kutoka kwenye Champions League is a big pressure kwa sababu timu imefanya usajili mzuri sana. Unajua ni usajili tunaita, kuna usajili mwingine unasema huu ni usajili wa Champions League. Sio? Sio tu wa season unasema huu ni usajili wa Champions League.
Wa Champions League.
Remember kuna msimu Simba ulipigwa na UD Songo, eh?
Idi Songo nakumbuka.
Ulikuwa ni usajili wa Champions League ule. Nadhani unakumbuka. Walivyokuja kwenye ligi walifanya kila kitu ambacho walikitaka.
Walikitaka.
Sio, umeelewa? The same Young Africans walikuwa na usajili ambao ni wa Champions League. Nadhani nakumbuka walitoa na Rivers kama sikosei.
Na Rivers United
Lakini angalia walivyorudi katika ligi nini kilichotokea.
Unbeaten 49.
So hata usajili ambao unauona huu wa Azam ulikuwa ni usajili mkubwa sana wa Champions League. Sasa kama unashindwa kwenye Champions League katika mechi zile, nyumbani vipi? Sio, umeelewa?
Ndio.
Sawa.
Na ukiangalia kwenye hizo statistics unaiona ukiacha Simba na Young Africans, Azam ni timu kubwa pia. Wanapambana hawa ni giants na wao wamekuwa ni giants. Wakati mmoja anakuwa anaanguka, mwingine ana penetrate.
Ndio.
Shida ya pressure iko sehemu gani? Ni kuuliza swali moja dogo, Ibrahim pamoja na Saidi,
Ndio.
Naam.
kwamba wakati Young Africans wakiwa hawako na kiwango kizuri, let's say hawakuwa labda na mazingira mazuri, wachezaji wengi wakubwa, Simba walitawala miaka mingapi?
Minne.
Miaka minne. Kama Simba walitawala miaka minne, aliyekuwa anashika nafasi ya pili kwa ni nani?
Yanga Afrika.
Unaona ajabu iliyokuwepo hapo. Wakati ambapo Simba iliwahi kuwa kuna wakati mgumu, Young Africans iko juu, Azam ilipenetrate hapo katikati. Kuna kipindi Simba ilikuwa alishika nafasi za tatu za ligi, nadhani nakumbuka. Tumeelewa? So wakati kuna mtu mmoja anatetereka, basi wewe unasogea. Sasa watu wote wawili mmoja anakuwa ametetereka, wewe bado unakuwa unaendelea kutetereka, na yule anatetereka, basi mnakuwa sambamba.
Sawa.
Sasa sawa.
Mpwa nije kwako. Azam ina kila kitu. Sasa kama ina kila kitu, Simba ilipata alama 69, ni anguko kubwa nafasi ya pili, naona kuzidiwa na Azam FC.
Naam.
Unaona kuna haja ya management ya Azam kujitathmini Popat na wenzake, manake hakuna maumivu yale. Timu ina kila kitu. Wanafeli wapi? Wajitathmini Popat na wenzie.
Hapana, mimi jibu langu huwa linabaki moja kuhusiana na Azam kwenye nafasi hii, wachezaji ndio watu wa kujitathmini.
Wanaletwa na nani wachezaji?
Ndio hapo tulikuwa tunajiuliza, yes, kwamba inatoka kwenye benchi la ufundi kwa mapendekezo.
Ndio.
Nafasi ya administration ni kulipa zile fees ambazo ili umpate mchezaji, ziwe ni kwenye club au individual, kwa maana nasema transfer fees pamoja na yani zile ada zote mbili ya inayohusisha klabu na signing on fee ya mchezaji.
Ndio.
Kwa hiyo ndio jukumu la management, lakini mapendekezo ya kiufundi yanatoka wapi? Kwenye panel ya technical bench.
Kwa hiyo wachezaji ni wa kawaida.
Yes, wachezaji sasa kwenye wenyewe kujitambua kwamba mimi niko Azam, mahitaji ya Azam yako wapi? Ndio maana quality sina shaka, ila motivation, yani the way ambavyo Azam mtu anacheza na hata alipo mamilioni, yani yeye anaridhika tu kwamba mimi mwisho wa msimu nitapata hivi, anaipambaniaje timu?
Quality yao huna shaka nayo. Kuna haja ya kuweka mpango mkakati kwa namna ambavyo uwekezaji ulivyo.
Mpango wakati ni mmoja tu. Sio?
Ni upi?
Ni mmoja tu yani.
Kupunguza mshahara.
Yaani ningekuwa mimi kwanza, ningechukua wale wachezaji wote pale wamekaa pale kwenye ile nani ile pale complex.
Ndio.
Azam Complex
Pale Azam Complex. Alafu nikawatoa nje wote wale. Alafu baada ya kuwatoa nje wote wale, na nikachukua na management ambayo itatawala timu.
Ndio.
Nikamwambia tukatoka nje pale. Alafu nikamwambia sasa sikilizeni, si tuko nje, tusogee mbali. Alafu angalieni ile investment ambayo imewekwa pale. Sio kwa unanielewa vizuri.
inaweza kusaidia.
Inaweza kusaidia mkongwe.
Na mimi nimekupa mfano. Nakaa hapa nasema tuangalie ile investment yule mzee Said Bakhresa kina Abubakar walioweka pale.
Nikishaangalia ile investment, nasema hivi, tunaitendea haki ile investment iliyowekwa pale.
Sio kama wakati mishahara.
Of course, no, huwezi kutaka, inategemea na mikataba. Mkataba kama mimi unasema mkataba unaniambia kwamba bana, ukifika muda fulani ukicheza chini ya kiwango utakukata mshahara. Of course inawezekana, hamna shida, unaweza ukafanya hivyo.
Hamna shida.
Lakini kama hujasema hivyo,
Imekula kwako.
Imekula kwa
toka nje, angalia ile investment iliyowekwa pale.
hivi Tigana, katika kipindi kama hiki, kama makocha, kwa uchache kabisa, unakuwa katika hali gani?
Naam. Na kifupi ndo kama alivyosema mwenyewe, unakuwa kwenye pressure, lakini umoja ndani yenu ndo unatakiwa, msioneshane kidole kwamba huyu na huyu ndo anaotuangusha.
Sawa.
Yeah.